Jambo la kwanza ambalo inaweza kuwa ni sababu ya kumaliza matatizo au kupunguza matatizo katika wanandoa, jambo la kwanza ambalo ndio mwanzo na ndio mwisho, salah al-abawaini, wazazi wawili, baba na mama, katika ndoa yao wawe ni watu wema, wawe ni wacha Mungu. Tunapokuwa wacha Mungu katika dini au katika nyumba yetu, mke na mume, tumeleleka katika malezi yaliyokuwa mazuri, tukawa watu wema. Na wema maana yake ni kwamba kushikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha tukayafanya na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tukayaacha. Tukiwa hivyo, upande wa ibadati tukawa sawasawa, upande wa akhlaq, tabia, tukawa sawasawa, upande wa muamalat tukawa sawasawa, bitakid hili jambo litakuwa na athari nzuri kwa hawa watoto, kwa sababu tutaishi tukichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapochunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto ambao wanakuwa katika mazingira hayo watakuwa vizuri. Na ndiyo maana mtoto ambaye atakulia katika familia nzuri ya uchamungu, mtoto huyo akiharibika, jambo hili linawashangaza watu wote, kila mtu anashangaa, vipi huyu ameharibika? Lakini mtoto akikulia katika familia ambayo inafahamika kwamba ni familia mbovu, akiharibika, wanasema ukitaka kumjua mtoto mtazame baba yake. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analiweka wazi katika Qur'ani, katika sura Maryam, wakati Sayyida Maryam sallallahu alaihi wasallam alipokwenda amembeba mtoto, Maryam anakwenda amembeba mtoto, watu wakashangaa wakasema, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, ewe Maryam, baba yako hakuwa mtu muovu, mama yako hakuwa malaya. Maana yake ni kwamba hili jambo wewe umelitoa wapi? Kabla hawajajua kwamba hili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo liliwashtua, kwa sababu katika akili za binadamu mtoto anapokuwa ni mtoto wa watu wema, na yeye atafata wema wa familia yake, sababu anakuwa katika maadili mazuri. Kwa hiyo alipoonekana kwamba amekuja amembeba mtoto, hajaolewa, hajafunga ndoa, ikawashangaza watu, wakasema ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mtu muovu, mama yako hakuwa mtu wa tabia za kupita pita, hili umelitoa wapi? Katika aya hii wanazuoni wa tarbia wakasema ni kwamba mtoto zaidi sana anapata mafunzo kutoka kwa wazazi wake, na yale mafunzo ambayo anayoyapata yeye ndiyo inakuwa sababu ya kumkuza na kuwa katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana akiharibika inakuwa ni gumzo mjini, inakuwa ni gumzo mjini, kwa sababu amekwenda kinyume na yale ambayo alizoea kuyaona. Tunapokuwa tunataka kuwafanya watoto zetu waishi maisha yaliyokuwa mazuri na tuwalee malezi yaliyokuwa mazuri, ni lazima sisi wenyewe au wazazi wenyewe waanze kuwa wacha Mungu, chunga sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa katika kumaliza matatizo na kuwafanya watoto waweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Athari ya jambo hili ya uchamungu wa wazazi unahamia kwa watoto, bado watoto wangali au bado wazazi wakiwa hai na hata baada ya wazazi kufa. Ikiwa kwamba katika aya hii watu walishangaa kumuona Maryam amebeba mtoto na hajaolewa, kwamba hii ilikuwa katika uhai. Ama baada ya uhai, mtu uchamungu wake inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda watoto zake hata baada ya kuwa yeye amekufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Nisa, falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema kuambia wazazi, wale wazazi ambao wana hofu iwapo wakiondoka hapa duniani wataacha watoto, wataacha familia dhaifu, tunafanya nini? Falyattaqullah, kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyaqulu qawlan sadida, na mseme maneno ambayo yalikuwa ya haki. Kwa hiyo ucha Mungu wa mtu au wazazi wawili ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda kizazi chako baada ya kuwa kuondoka. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Aya ambazo ametusomea Sheikhuna Ismail, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Hakika wale ambao walisema Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa katika msimamo katika dini yao, tatanazzalu alayhim almalaika, malaika wakati wa kufa kwao wanawateremkia na wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwi na uoga na wala msihuzunike. Alkhawf, uoga, huwa alhamu ala amri mustakbal, ni mtu unakuwa unaokopia kitu ambacho hakijatokea, mtu unakuwa stress na kitu ambacho hakijatokea. Walhuzn ni kitu ambacho kimepita. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali yake ya sakaratul maut, malaika wanakuja wanamwambia, kwa sababu ulikuwa mcha Mungu, kule ambako unakwenda usiwe na hofu, utapata pepo. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na wala usihuzuniki kwa yale ambayo utayaacha duniani. Idhan watoto zako wote wako salama, usiwe na huzuni, usiwe na hofu kule ambako unakokwenda, na wala usiwe na huzuni kule ambako kwa yale ambayo uliyoacha. Haya yote yanatuonyesha kwamba kutengamaa kwa wazazi ni sababu kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda watoto zako. Na watoto wanapokuwa katika mazingira haya, bila shaka watoto wanakuwa vizuri, wanamuiga mzazi. Anasema mmoja katika wanazuoni Muhammad Fleisi, anasema watoto wanapomuona au wanapowaona wazazi wao wanafanya matendo mazuri, watoto wanaathirika zaidi kuliko hata maneno. Bal akasema bilhisab 85%, 85% ya yale mambo ambayo watoto wanafaidika sana ni yale ambayo wanawaona wazazi wanafanya zaidi ya maneno. Unaweza kumchukua mtoto kumwambia muhadhara, Mungu amesema, mtoto amesema, lakini pengine asifaidiki. Lakini anapokuona umesimama umekwenda kuswali, ndiye atakuja kuswali. Anakuona baba ni mkweli katika maneno yako, atakuwa mkweli. Lakini anakuona baba ukija unafichama chumbani, unamwambia mwambie kama siku, unaona baba kadhabu, unakuwa umemfundisha mtoto uongo bila kujua. Al-ifa, kuwa ni mtu ambaye una uaminifu katika familia, unajizuia na makosa. Hayo yote ni mambo ambayo watoto wanafaidika nayo wanapomuona mzazi anayatekeleza katika maisha yake ya nyumba, zaidi ya pale ambapo unaweza kuwa unamwambia maneno. Kwa hiyo jambo la kwanza la kumaliza matatizo na kuwafanya watoto walee vizuri, walea maisha yaliyokuwa mazuri, ni kuwa wazazi tuwe katika hali ya uchamungu, kufuata amri za Allah na kujiweka mbali na yale ambayo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tunasema ni tahammul kulli min az-zawjayn mas'uliyatahuma wa tabadul al-adwar fi al-mas'uliyat al-mushtaraka. Salam. Kila mmoja katika familia, katika baba na mama, kila mmoja ayachunge au ayabebe majukumu yake. Kila mmoja ayabebe majukumu yake kama inavyohitajika, na yale majukumu ambayo wanayochangia wabadilishane zamu kuyatekeleza. Wanazuoni wanasema majukumu ndani ya ndoa yamegawanyika sehemu tatu. Kuna majukumu ya mwanamke, kuna majukumu ya mwanamume, kuna majukumu ambayo ni mushtaraka, wote wawili wanashirikiana. Kwa hiyo yale ambayo ni ya mwanamke, mwanamke yafanye, na yale ambayo ni ya mwanamume, mwanamume yafanye, na yale ambayo wanashirikiana wabadilishane kuyafanya au kuyatekeleza majukumu hayo. Katika kusema jambo hili tusitaje mifano kwa sababu majukumu yanafahamika. Acha tutaje baadhi ya makosa ambayo yanapatikana katika malezi. Mtu anaweza akayaona kwamba ni madogo, lakini baadaye yanakuja kuwa makubwa na kuleta mizozo katika watoto au katika familia, na pia kuwa na taathiri mbaya katika watoto. Tunaanzia hapo, tunasema inathibitisha kwamba au imethibiti dirasia na ilmia, mtoto anapokuwa kati ya maneno mawili, baba na mama, neno gani ambalo mtoto anaanza kusema? Baba, baba, baba. Mtoto anapoanza kusema, mtoto anapokuwa miaka 6, miezi 6, neno la kwanza anaanza kusema baba. Indana fi dirasati lughawia, katika elimu za lugha tunasema kwamba kwa nini hivyo? Wakasema sababu kwamba kusema baba ni vyepesi kuliko kusema mama. Papa, papa, baba, papa ni vyepesi kuliko ni mama.
Lakini sababu khair mukna. Ukitizama aqwali at-tarbawiyin, watu ambao wame katika masala ya malezi, kwa sababu nzuri, nasema sababu kubwa ya mtoto kuanza kusema baba kabla ya baba ni kwamba mzazi hashindi nyumbani, anakuwa yuko mbali sana. Wakati anapokuja anaingia nyumbani, watu wote nyumbani kama vile kuna mabadiliko. Hii inamuathiri hata ule mtoto. Ameingia ni nani? Wakati mwingine mama bila kujua anasema papa ameingia. Hii inamfanya hata ule mtoto kujifundisha papa kabla ya baba. Mtoto anaanza kusema papa kabla ya baba. Hili jambo kwa tabia ya wanawake linawauzi. Kwa nini mimi ndio nimemlea, mimi ndio ninambeba? Anaanza kusema nani? Mama anaanza kufanya kosa la mama. Mama anaanza kufanya nini ili mtoto aanze kumtajataja yeye. Taban hili kujenga heshima ya mtoto ni masala ambalo ni majukumu ya wote wawili. Ilikuwa ni lazima mama aendelee hivi kuonesha kwamba mtoto wake lazima amheshimu mzazi wake, lakini mama anaanza kuuzika na hiyo jambo. Mama anaanza kumlaki, kumfanya aseme sana mama sana. Mtoto anapoendelea kukua, kosa la baba. Wakati mwingine baba na yeye majukumu yake ya kimaisha yanamfanya hata wakati mwingine hajipi muda na huyu mtoto. Mama ndio anakuwa karibu. Mtoto anapopata fahamu anamuona baba hayuko tena karibu na mimi, kwa hiyo anakuwa karibu sana mama yake na anakwenda kule kwa mama. Hapo kunakuwa pana makosa mawili. Upande wa baba hakujihusisha na mtoto wake, majukumu alimpeleka, na mama anamgeuza mtoto kwa kusudi ili awe kwake. Hali inaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala kimaumbile alijalia mtoto anapokuwa, mtoto hakuna mtu mwenye nguvu sana kama baba yake. Mtu man aqwa nas, akwambia baba. Baba ndio ana nguvu kuliko watu wote. Man aghna nas, mtu tajiri ni nani? Akwambia baba. Baba ndio ana nguvu. Kwa hiyo mtoto anapokuwa, wakati anaanza kusema, kuna wakati anakuwa na shida zake ameanza, atakimbilia wapi? Anakwenda kwa baba. Baba, nataka uniuzie mbombo. Baba, nataka uniuzie kalamu. Baba, nataka uniuzie nani? Wakati mwingine baba anafanya kosa kubwa, badala ya haya majukumu yeye kuyafanya, anampa mama ndio ayafanye haya majukumu. Mtoto kalamu ikiisha, baba nataka kalamu. Kesho asubuhi unaamka unampa mama fulani, chukua utampa mtoto kalamu. Papa, viatu vimekwisha. Unaamka asubuhi, mama fulani, chukua utampa mtoto viatu. Bali kuna wakati mwingine wanawake, Mwenyezi Mungu awaongoze sisi wote, mwanamke anafanyia kusudi. Inawezekana baba akija na zawadi kidogo, badala ya kumwacha mzazi awape, anamwambia a, baba fulani usiwape wewe, acha mimi ndio nitawapa. Anachukua kile kitu anakiweka, baada ya dakika 15 20 watoto wameshasahau, ndio anakwenda na anawapa. Njooni ni wapi? Njooni ni wapi? Ni kosa hilo. Akosha kama wewe ndio mwenye kuwapa tu. Haya ni katika makosa ambayo tunayafanya. Hii ni masala mushtaraka. Kosa lingine la tatu, baba hashindi nyumbani, anafanya katika makazi yake huko, anakwenda huko. Inawezekana mtoto akafanya kosa. Akifanya kosa, mama badala ya kumwadhibu katika wakati huyo huyo, anamwambia baba yako akija nitamwambia akupige. Baba akija nitamwambia akupige. Baba akija jioni anamwambia mtoto wako alifanya makosa, mfundishe adabu. Na baba anafanya kosa lingine, anamchukua mtoto anampiga. Wanazuoni wa tarbia wanasema kumpa mtoto malipizi ni katika aina ya malezi, lakini ni ule ule wakati amefanya kosa, ule ule wakati amefanya kosa ndio mpige au mfanye ule wakati amefanya kosa ndio ile malipizi tu. Jana nilivunja sahani, baba akanipiga, kesho usivunje sahani. Lakini amevunja sahani saa 3 ya asubuhi au hakwenda kwa masomo saa 3 ya asubuhi, unakuja saa 12 ndio anakwambia, alafu unamchukua unampiga, mtoto ameshasahau. Bali wakati mwingine mama anafanyia kusudi, ukishampiga yeye anamwambia njoo mtoto wangu, anambembeleza, anampa ule mkate. Kwa hiyo hii inamfanya mtoto akuwe anaona kwamba mama ndio ananipaga mahitaji yangu, Mama papa akinipiga nakimbilia kwake, papa kazi yake ni kunifokea, kunipiga, kuninani. Hii inafanya mtoto, tasawur ya mtoto kwa baba inakuwa sio nzuri, lakini kwa mama ndio inakuwa nzuri. Hii ni katika makosa makubwa ambayo tunayafanya kwa kutaka au pengine bila kukusudia, inakuwa na taathira mbaya katika makuzi ya watoto. Kuna hikaya fulani niliona juzi kabande kadogo ka clip kadogo kalitembea na video. Mtu aliuliza binti wa miaka 3 au 4, papa na mama nani bosi? Binti akasema mama. Kwa nini? Akasema mama nikimwomba ananipaga. Kila mama nikimwomba mama ananipa, papa nikimwomba mama ndo bosi. Alafu tena kingine hili kidogo akasema papa mungu wake na tumeto wake ni tudogo tu. Papa ana nguo sio kama ni 5 kama 6 kama 10, lakini mama manguo yake na viatu vyake vingi. Na ilhali vile vyote mzee ndio alinunua, mzee alichoka, mzee akafanya nini, mzee akafanya nini. Wakati mwingine tunafanya makosa kama haya, yanakuwa na athari. Mtoto anakuwa upande wa fulani wakati wa magomvi, mtoto anakuwa upande fulani, anakuwa upande fulani, na hii inakuwa taathira mbaya katika kumkuza mtoto. Kwa hiyo katika majukumu kama haya ambayo ni kushirikiana, ni lazima kila kushirikiana. Mama msaidie mtoto wako akuwe anamheshimu baba yake, anampenda baba yake. Yale mambo ya kwako madogo madogo mwache baba awape, na wewe baba usiingie katika makosa hayo, na yale ambayo ni ya mama, mama ayafanye, ili tuwalee watoto wetu katika malezi ambayo yatakuwa mazuri. Wanamume Mwenyezi Mungu atawalipa na atawasamehe kwa yale wanayofanya. Mwanamume katika maisha anapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia mambo yake katika maisha, jambo la kwanza mwanamume anahisi familia yangu iwe vizuri, na mambo yakiwa mazuri pengine anabeba hata familia ya mke wake. Lakini mwanamke akifanikiwa hizo ni taaliq, sote tunafahamu. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kubadilishana katika yale ambayo ni masuala yetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni kuandaa mazingira ya kushauriana katika familia. Katika hili wanamume tuna makosa mengi. Inaweza ikafikia mwanamume katika majukumu yake hamshirikishi mwanamke, na pia hili linapelekea na wanawake kulipiza na wao hawashirikishi. Na ikhwa, inawezekana hili jambo katika yale malezi ambayo tumerithishwa, tunaambiwa kwamba mwanamke usimwambie kila kitu, mwambie kila kitu. Wakati mwingine unachukua maamuzi makubwa haumwambii yeye, unakwenda kuambia watu pembeni. Ukifeli katika hayo, inaweza kuwa ni sababu ya kuleta matatizo katika familia. Kwa hiyo shauriana na mke wako katika mambo makubwa. Qur'ani imetuwekea wanawake ambao walikuwa na fahamu, walikuwa na akili, walikuwa wazuri na misimamo mizuri kuliko hata wanamume. Ukisoma kisa cha Malika Saba, Sura An-Naml, kisa kirefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha jinsi gani mwanamke huyo alikuwa anafahamu na alichukua maamuzi mazuri kuliko hata wanamume. Wakati barua ilipomjia kutoka kwa Suleiman, akasema barua hii imenijia kwa Suleiman, ananiambia ni Muislamu, tufanye aje majeshi yake manani kila kitu. Akasema sisi tuna nguvu, tukawapige vita. Mama akamwambia hapana, wakitushambulia wakitushinda wataharibu nchi yetu, tutakuwa watumwa zao. Kwa hiyo hiyo sio rai. Akamwambia twende kwa Suleiman tuzungumze naye, tufanye mazungumzo. Walipozungumza kama ilivyofahamika katika kisa, yule Malika Saba alielewa kwamba Suleimani ni mkweli na alimwamini Suleimani hata kabla hajamfikia. Allah anasema falamma jaat qila hakadha arshuk qalat kaannahu hu wa utina alilma min qablihi wa kunna muslimin. Tulipata ilmu kwamba Suleimani ni mkweli na tumekuwa Waislamu. Sulhu Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ushauri kutoka Umu Salama mke wake. Kwa hiyo andaa mazingira ya kushauriana ndani ya nyumba. Hii ni sababu kubwa ya kumaliza matatizo na kuwafanya watoto wawe katika malezi yaliyokuwa mazuri. Bali hata watoto wadogo lazima tuwashauri katika mambo fulani. Katika kisa cha Ibrahim alayhi wasallam, wakati alipotaka kumta Ismail, aya iko wazi, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, shuf aya, fanzur madha tara, mwanangu nimeambiwa nikuchinje, na wewe unasemaje? Lazima katika familia tuwe hivyo. Mwanangu unasemaje? Mwanangu fanzur madha tara. Allah, Ismail wakati ule alikuwa na miaka kama 11 10 ngapi? Ibrahim alikuwa ni mtu mzima, halafu ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bi maana angeweza kufanya kile anachotaka bila hata kumshauri, lakini anamwambia fanzur madha tara, na wewe unasema nini? Kwa sababu baada atafanya kitu tayari amekuwa amekinaika. Baada hapo akasema ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin, fanya yale ambayo ulioamrishwa utanikutana katika watu wema. Kwa hiyo watu tushauriane, hii ni sababu kubwa ya kuondoa matatizo. Jambo la nne, muda umeweza kunishia. Jambo la nne ni kujiweka mbali na magomvi, tajannubul khusum, kujiweka mbali na magomvi. Mke na mume sio malaika, lazima tofauti zitapatikana, lakini wakati wa tofauti vipigani, tutamaliza matatizo. Hilo ndio kubwa muhimu. Mtume anasema laysa shadidu bisura inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Nguvu sio wakati wa hasira upigane, nguvu ni kuzuia ghadhabu zako, ndio nguvu, ndio ushujaa. Bal wanazuoni wakasema no tabia mbaya inakuwa zaidi pale ambapo mke na mume watafikia magomvi mbele ya watoto zao, wakapigana au wakasema maneno mabaya. Hili ni kubwa na ni mbaya zaidi. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Al-Bihrizi, ulama tarbia katika wa Kiislamu, anasema kwamba khusumat الزوجين أمام أولادهما يسقط في أعين هؤلاء الأبناء أكثر من 48 قيمة أخلاقية. Magomvi ya wazazi wawili mbele ya watoto yanamfanya mtoto kuvunja zaidi ya tabia 48. Mkitukanana mbele ya watoto, mkipigana mbele ya watoto, zaidi ya mambo 48 yote mnakuwa mmevunja. Akataja baadhi yake. Ukimtukana mtoto wako mbele ya watoto haumheshimu. Mkipigana mbele yake mapenzi ni madogo. Ukipigana mbele yake haumwamini. Mkipigana mbele ya watoto, hata watoto watafikiria baba alimpiga papa, alimpiga mama, mama hampendi. Baba alimpiga mama, hamheshimu. Baba alimpiga mama, siku hizi pengine ana vimada barabarani. Kwa hiyo tajannab, jiwekeni mbali na magomvi, ni sababu kubwa ya kuleta chokochoko katika watoto. Jambo la mwisho tukimalizia ni bina sadaqa, kujenga urafiki. Fanya familia tuwe marafiki. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum khiyarukum linisaikum wa ana khairukum linisai. Mtume anasema mtu bora sana mwenye akili sana mwenye sana ni yule mtu mwema kwa familia yake. Mtume anasema na mimi mtume ndio mfano katika familia yangu, yani hakuna mfano kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ukiwa mchekeshaji sana mke wako lazima aone. Ukiwa unajua kupendeza sana, anza kuboresha mke wako. Ukiwa anzia kwa mke wako. Ndio maana alkhairia. Tunasema wa ana khairukum linisai, na mimi ndio mbora sana kwa wake zangu kulikoni watu wote sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha kana Rasulullah. Kwa hiyo jitahidi kujenga familia au kujenga urafiki baina yako wewe na wake zako na watu zako. Tunapojenga urafiki inakuwa ni sababu ya kupendana, inakuwa sababu ya kuaminiana, sababu ya kuleta utulivu, sababu hata ya kujua mashairi, kujua hata hisia. Unapokuwa mtu ni rafiki yako, unajua amekasirika huyu, amefurahi, unayajua hayo. Tumalizie kwa hadithi Saida Aisha radhiallahu anha, sababu yeye na mtume walikuwa karibu sana. Siku moja mtume alimwambia Aisha, ya Aisha, inni la a'lamu idha kunti anni radiyatan wa idha kunti anni ghadiba. Akasema, ya Aisha, mimi ninajua wakati gani unakuwa umefurahi, umenifurahia, na ninajua ni wakati gani ambao umenikasirikia. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, bima taarifu dhalik, hayo unayajua aje? Aisha akasema, mtume akasema, iza kunti anni radiyatan fa innaki taqulin la wa rabbi Muhammad, ukiwa umenifurahia ukiapa unasemaga na hapa kwa jina la Mola wa Muhammad, na ukiwa umenikasirikia unasemaga la wa rabbi Ibrahim, na hapa kwa Mola wa Ibrahim. Aisha akasema, ajal ya Rasulullah, walakin la uhajiru illa ismak.
Akasema ndio hivyo ya Rasulullah, lakini mimi siliachi jina lako tu ndio naliacha, lakini naapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume kwa sababu alikuwa karibu, alikuwa anajua hata hisia za mke wake, amefurahi, amekasirika. Kwa hiyo lazima tuwe katika hali kama hii. Haya ni katika mambo ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yanaweza kuchangia kuondoa matatizo na kuwafanya watoto zetu waishi katika maadili ambayo yaliyokuwa mazuri na kuwa katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila khair, na Allah ajalie familia zetu ziwe familia za amani na salama, na Allah awaelekeze watoto zetu na awape malezi yaliyokuwa mema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.